Habari za saizi mabibi na mabwana, mimi naitwa Engineer Noel K. Ngowi na leo ningependa kuwasilisha mada juu ya mkutano tuliofanya Arusha mwaka 2015 na wahandisi wenzangu. Mkutano wenyewe tulifanya pale Ngurudoto, na hii journal inaelezea mada mbalimbali ambazo tuzijadiliana. Na somo la mkutano wetu ilikuwa Harnessing Sustainable Engineering and Technological for National Social Economic Development, yani kuendeleza uhandisi endelevu na teknolojia kwa maendeleo ya kiuchumi wa Tanzania. Na katika wawakilishi wa mada mimi nilikuwa ni mmojawapo. Mada yangu ilikuwa inasema a discussion of technological development strategies for national engineer towards industrialization in Tanzania. Yaani ni mjadala wa mbinu za kuendeleza teknolojia kwa wahandisi wa Tanzania kwenda Tanzania ya viwanda. Wote tunajua kwamba tumesikia Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano ambaye amefariki akisema kwamba Tanzania yake ni ya viwanda. Lakini je, Watanzania wahandisi wa Tanzania tunatakiwa tufanye nini ili mchango wetu kuelekea Tanzania ya viwanda uweze kuwa ni mchango wa kuridhisha? Kwa hiyo nimeamua kujadili mbinu mbalimbali, strategy mbalimbali ambazo tunatakiwa tuzifanye ili nchi yetu iweze kufanikiwa kiviwanda. Kwanza ningependa kueleza juu ya dira ya 2025, ya 2025. Hii dira au Vision 2025 ilitengenezwa ili kuhakikisha kwamba Tanzania itakapofika mwaka 2025 itakuwa ni nchi ya uchumi wa kati na nchi ya viwanda. Yaani sio viwanda kikamilifu kwamba Tanzania itakuwa nchi ya viwanda kabisa. Itakuwa semi industrialized country. Yaani maana yake kwamba kwenye kilimo kidogo tupo na kwenye viwanda tupo. Kwa hiyo ina maana hata kuchakata mazao yetu tutakuwa tuna uwezo wa kuchakata mazao yetu, yaani tutakuwa hatulimi tu, to be a semi industrialized country. Na kwenda katika Tanzania tumeanza kujenga miundombinu kama Stiegler's Gorge, mradi wa umeme, kama SGR ambao nimekuwa kwenye mradi wa SGR kuanzia mwezi wa 4 hata sasa nimekuwa ninashughulika na SGR hapa Mwanza Isaka na vitu kama hivyo. Kwa tunajenga miundombinu kwenda kwenye taifa la viwanda. Lakini ninataka nikuambia kwamba taifa Tanzania haitakuwa taifa la viwanda tu kwa kujenga miundombinu. Kwa hiyo jukumu la mhandisi pekee sio tu kusimamia miundombinu, ni pamoja na kushiriki katika Tanzania viwanda. Niseme ukweli, jinsi ninavyoona ni kama wahandisi tunachukulia kwamba kwenda kwenye viwanda ni kana kwamba sio jukumu letu sisi kama wahandisi, na kama ni jukumu letu ni jukumu letu kama watawala, administrators, lakini sio sisi tuweze kuchangia kwa kuanzisha viwanda na kutengeneza teknolojia za kutupeleka katika viwanda. Tatizo ni nini? Tunaweka mkazo sana kwenye sayansi, tunadharau ufundi. Unajua sayansi inakufanya wewe uelewe vitu na nini, lakini sayansi haikufanyi ufanye vitu. Ufundi ndio utakufanya uende kwenye utendaji. Kwa hiyo tunaishia kwenye mijadala ya nadharia. Hata mikutano yetu ya wahandisi mara nyingi tuna present paper na nini, lakini zile paper zimekaa mno kisayansi kuliko kiteknolojia. Nakumbuka kuna wakati mimi nilikuwa mwanachama kwenye bodi ya uhariri ya Tanzania Engineers Journal, na niliwaambia wahandisi wenzangu kwamba bwana, pepa zetu ziko so theoretical, zimekaa kinadharia zaidi, lakini tunahitaji pepa pia, tuwe na jarida lenye pepa za kutusaidia kwenye utendaji halisi. Na nikawapa mfano, nikaambia kwa mfano naweza nikawa na uzoefu wa miaka mingi, miaka 20, 30, kazi yangu ni kuangalia kifusi tu cha kujenga barabara, na nikapata kwa uzoefu wangu nikaona kwamba kuna aina fulani ya miti ukiona imeota mahali unajua kwamba kuna kifusi. Unajua jibu nilopewa kaniambia lazima ukiandika mada kama hiyo lazima iwe ya kisayansi, yani nionyeshe Uhusiano kati ya ile miti na kile kifusi na nini, niwe na scientific analysis ndio watachapisha makala yangu. Lakini nilipofika kwenye mradi huu wa SGR nimeshangaa kwamba Wachina walikuwa wanatafuta kifusi, na njia waliotumia walikuwa walichukua picha za satellite kwenye huu mradi na wakaangalia aina ya miti ambayo imeota, na ile miti wakiona kwamba kuna sehemu miti imeota aina fulani hapana rutuba sana, wanajua kwamba hapa ni kwenye kifusi. Na kweli wanapokwenda tukiangalia tunaona kweli hapa kuna kifusi. Kwa kumbe kila kitu nilichokuwa naongea ni cha msingi. Na nilipokuwa kwenye ule mkutano ilikuwa ni vigumu wenzangu kunielewa. Baadaye nikamwambia mimi sijaridhika, tunatakiwa tuwe na juno. Yaani tuna juno hii ya kisayansi ili au gazeti la kisayansi ambalo of course tuna mambo ya regression, introduction, mambo ya historical background, tatizo ni nini, problem statement, alafu tunafanya data collection and analysis, vitu kama hivyo. Hivyo ni nani za kisayansi zaidi. Lakini hatujifunzi kwamba nikitaka kufanya hivi nifanyeje. Kwa hiyo basi tuwe na juno hiyo, lakini tuwe na juno nyingine. Wakaniambia sawa na nini, lakini of course kikao kile kiliisha na mpaka leo hakijafanyika kitu. Lakini ninachotaka kusema kwamba wahandisi tusiishie kwenye sayansi. Tusome sayansi hizo tuzijadili, lakini tutafute art, kwamba tutafute mashine gani tutakayotumia, tutaitengenezaje ili tuweze kutatua matatizo yetu. Hizo ni mbinu za kwenda kwenye Tanzania ya viwanda, na mchango wetu kwa Watanzania utaonekana zaidi. Nilijadili mbinu mbalimbali sasa kwenye ile mada yangu niliwasilisha 2019. Jambo la kwanza tuelewe dira 2025. Dira 2025 inasema ili tufanikiwe kwa Tanzania ya viwanda tutengeneze jamii ya watu wanaojifunza. Unaona, jamii ya watu wanaojifunza. Unajua tatizo wa Tanzania hatujifunzi. Nilikuwa nauliza watu ambao wamesoma dira ya 2025, yani mahali ambapo taifa linaenda, ni watu wachache sana wamesoma. Hatuna tabia ya kujifunza. Unaona, hatuna tabia ya kujisomea. Ukimwona Mtanzania anasoma ujue ana mtihani. Hiyo ni shida. Jambo la pili, tuelewe teknolojia na maendeleo ya teknolojia. Ni vizuri tukaelewa teknolojia na maendeleo ya teknolojia. Wengi tunaamini kwamba technology ni applied sciences, lakini si kweli sana. Kuna ukweli lakini sio, kwa sababu teknolojia inatokana na neno teknolojia, study of the art. Na walianza Wagiriki wakitafuta, nikitaka kutengeneza mashine nifanyeje? Fanya hivi na hivi. Nikitaka kufanya hivi, nikitaka kutengeneza pampu ya maji nifanyeje? Nifanye hivi. Walikuwa wanajifunza jinsi ya kufanya, the study of the art. Alafu neno science likaja baadaye, scientia, neno la Kilatini, knowledge that can be rationally explained, yani maarifa ambayo yanaweza kaelezewa kimantiki. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na balance, tusikrem tu hizi nadharia ambazo tumesikia na tunasikia kwenye vyuo vyetu, lakini yes, unaweza ukapata teknolojia kwa ku apply science, kwa kutendea kazi science. Lakini kuna teknolojia nyingine, watu wana teknolojia ambayo anajua jinsi ya kufanya, ukimwambia akupe maelezo ya kisayansi hawezi, lakini anaweza kutenda. Kwa hiyo kama una sayansi, either umtafute fundi akupeleke kwenye teknolojia, au wewe mwenyewe ujifunze ufundi. Kwa hiyo kuna mambo ya muhimu kumiliki teknolojia. Lazima tujue kwamba ili taifa limiliki teknolojia au jamii imiliki teknolojia, kuna vitu vitatu. According, kufuatana na kitabu changu cha teknolojia ni sanaa, Technologies as the Arts. Kwanza lazima kuwe na rasilimali za kutengeneza teknolojia, maana yake ni wasomi na vifaa na nini. Lakini namba mbili, inatakiwa kuwe na uhitaji. Tutengeneze uhitaji kwamba je, watu wanahitaji hizi mashine, kwa mfano kama ni za ujenzi, kama ni kubangua korosho na nini, tunahitaji. Namba tatu, na ni muhimu sana, ni utayari wa jamii kuchangia maendeleo ya teknolojia. Unaona, wazungu walipopata maendeleo ya kiteknolojia kule Uingereza, walikuwa wana hiyo kitu kinaitwa sympathetic sociological ethos, kwamba mtu ametengeneza wazo la kiteknolojia, watu wanamchangia. Sisi Watanzania tunachangiana kwenye harusi na kwenye misiba, au sio? Lakini nikisema kwamba mimi nimepata idea yangu, nataka nimwanzishie mwanangu kiwanda, Mtasema tu pambana na hali yako, lakini kama tunataka kuendelea kwenda kwenye Tanzania ya viwanda, lazima tujenge utayari wa kuchangia maendeleo ya kiteknolojia. Nafikiri hapo tumeelewana. Namba 4, tuelewe umuhimu wa kuwa na aina mbili ya wahandisi. Kuna mhandisi wa utawala na mhandisi wa kiwanda. Mtu ambaye anaandaliwa kwa ajili ya viwanda anatakiwa akitoka pale anajua mashine zinachongwaje, vyuma vinachongwa vipi, vinayoshwaje, jinsi ya kukunja, mambo ya fabrication. Je, nikitaka kutengeneza umbo fulani naweza nikatengeneza moldi, nikayeyusha chuma, nikakiweka mahali, yani utendaji. Kwa hiyo tuandae aina mbili ya wahandisi. Tatizo letu wahandisi wengi tunaishia kwenye administration. Sasa hivi tunakuwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakurugenzi. Hata ukiwa manager wa TANROADS mkoa, wewe bado ni administrator, unashughulikia zaidi administration, kwa sababu unamtafuta mkandarasi wa kufanya kazi, lakini sio wewe utakayefanya kazi. Wewe utamwandalia malipo na nini unafanya. Kwa hiyo lazima tujue kwamba kuna engineer for administration na engineer for industry. Na hata mfumo wetu wa elimu kuna watu wanapewa Bachelor of Science in Engineering na kuna watu wanapewa Bachelor of Engineering. Kwa mfano kwenye University ya Dar es Salaam na Ardhi University, mtu akimaliza anapewa BSc Engineering. Lakini mtu anayetoka DIT, Arusha Technical na nini anapata Bachelor of Engineering. Maana yake ni kwamba engineering zaidi, vitendo zaidi. Lakini tatizo linalonisikitisha hata hatujaweza kupambanua. Unaweza ukakuta kwamba kile kinachomshinda mtu wa university kufanya University ya Dar es Salaam ndio hicho kinamshinda mtu wa DIT, kwa sababu hatujawaandalia kwenye utendaji zaidi. Na hata na mfumo wa kuingia kwenye vyuo unatakiwa uzingatie kwamba mtu anaingia technology. Zamani ilikuwa huwezi kwenda technology kama hujatoka shule ya ufundi, kwa maana kwamba hujaandaliwa kiutendaji. Unakuwa na sayansi ya msingi na unakuwa na uwezo wa kutenda. Na mtu kutoka kwenye utechnician kwenda kwenye degree ilikuwa ni lazima utokee kwenye chuo cha ufundi. Wewe ulikuwa ni technician, sio mtu unatoka form 6 unapelekwa kule. Matokeo yake unakuta mtu yani hajui hata kuseti jengo, hajui hata kuchonga chuma, hajui hata kufanya nini. Lazima hii dhana ya mhandisi wa kiwandani na mhandisi wa utawala ijulikane, na hata mfumo wa elimu unatakiwa uwe tofauti. Hata kama labda watu wa university wenye mfumo wa kisayansi wanakuja kusimamia kama external examiner na nini, wanatakiwa waambiwe kwamba sisi bwana hatuendi huko kwenu, sisi tunaenda kiupande wetu. Ni muhimu sana kujua hilo, mhandisi wa kiwanda na mhandisi wa utawala, the engineer for the industry and engineer for the administration. Hiyo ni dhana ya Wajerumani, na unajua kwamba Wajerumani ndio engine ya Ulaya kwa sababu wamezingatia sana swala hilo, wanajali sana yule mtu ambaye anatoka kwenye industry. Namba 5, tunahitaji wajasiriamali teknolojia. Lazima tuwe na wajasiriamali teknolojia, techno entrepreneurs, watu ambao wataweza kuwa na mawazo ya kiteknolojia na haya mawazo ya teknolojia wataweza kuyatafsiri kwenye vitendo, na sisi tunatakiwa tuwasapoti watu kama haya. Ndio maana tunatakiwa tuwe na utayari wa kuchangia teknolojia, sympathetic sociological ethos, kwamba kwa mfano tunaweza tukachagua watu 10 wenye mawazo yao tukaweka hata kwenye TV, alafu tunasema Mtanzania yoyote ambaye anataka kumchagua mmoja wapo achague kwa kutuma pesa, sio kwa maneno. Unaona, tunaweza kupata techno entrepreneurs labda 10 kwa mwaka huu, mwaka ujao tena hivyo hivyo. Na hata kwenye familia na nini tunahitaji techno entrepreneurs, na tunatakiwa tuwe tayari kuwachangia wale watu wenye mawazo ya kiteknolojia, wajasiriamali teknolojia. Kuna kujenga mtazamo wa kibiashara kati ya wahandisi. Wahandisi lazima tuangalie sana mchango wetu katika teknolojia. Naona kama wahandisi wengi tunaacha sasa hivi kampuni za ujenzi na nini, na of course kuna sababu fulani siwezi kuzisema mahali hapa, lakini lazima wahandisi tufundishwe, unaona, kutafsiri mawazo yetu kwenda katika biashara, kwenye uhandisi ushauri, kwenye maendeleo ya kiteknolojia. Kwa mfano kama nilivyosema kwamba Thomas Edison alikuwa ni mfanyabiashara na biashara yake ilikuwa ni kuendeleza teknolojia. Kwa nini Tanzania tusiwe na biashara kama hiyo?
Namba 6, tabia ya kuchanga mawazo. Ni vizuri wahandisi tuwe tunakaa mahali pamoja na kuchanga mawazo. Hizi mikutano yetu nakutana wahandisi mara nyingi inakuwa ni watu wana present paper, alafu hakuna mawazo, kuchanga mawazo tufanye nini? Tunaondoka, tunaenda kula nyama choma na nini, tunapewa certificate, basi tunakuja ili tusajiliwe katika category fulani kwenye engineer, unasema nilihudhuria mkutano, lakini hukumbuki hata vitu ambavyo uliongea mwaka jana, waliongea mwaka jana. Hatuna tabia ya kuchanga mawazo tunapokutana na kulenga matokeo zaidi. Naamini kama tutaanza tabia ya kuchanga mawazo, basi itakuwa kila mwaka tunapokutana mwisho wa mwaka au tarehe fulani tunawatangazia wananchi tumechanga mawazo, wananchi tumetengeneza teknolojia hii na hii na hii. Kwa hiyo msio na wasiwasi taifa letu. Kwa hiyo mambo ya kubangua korosho, mambo ya teknolojia za ngozi, mambo ya teknolojia za ujenzi na kadhalika, tutakuwa tumezizalisha kwa sababu ya tabia yetu ya kuchanga mawazo. Na mbinu namba 7, tunatakiwa tujenge utamaduni wa kujifunza. Ni tofauti, of course, tunapokutana kwenye mkutano wetu wa wahandisi tunasema tunajifunza, lakini mtu anaweza kujifunza hata pale alipo. Wakati mwingine watu wanahudhuria mikutano ya wahandisi, wengine anaandika tu jina kwamba nilihudhuria, anapewa point, PDU point. Kwa hiyo mwaka ujao anasajiliwa kwenye bodi ya wahandisi kwa sababu alihudhuria, lakini wengine hawakai hata kwenye mikutano ile. Kwa nini? Pengine labda inawezekana zile mada tunazosoma hazitufanyi tukajifunza. Yaani tunatakiwa kweli tukutane tunajifunza. Na kweli hata maisha yetu na utendaji wetu uonekane tofauti, kwamba mwaka jana tulikutana, lakini mwaka huu tumebadilisha utendaji, tumeweza kumiliki viwanda, tumeweza kumiliki hivi, tumeweza kuendeleza teknolojia fulani kuliko tu hizi nadharia tunazokutana nazo ambazo hazina mfuatilio. Kwa hiyo tabia ya kujifunza ni kitu cha muhimu sana sana sana, hata kama hupewi hizo marks tunazoita PDU na nini, lakini tujifunze. Kuna mambo ya computer aided manufacturing, kuna teknolojia fulani ambazo sisi Watanzania hatuzifanyike, lakini sio kama ni ngumu sana. Mimi huwa nafuatilia sana sana kwenye YouTube, hasa Wahindi, naona kuna vitu vingi vizuri wanavyofundisha, lakini sisi hatuvifuatilii, na ndio maana sisi maisha yetu ni yale yale. Wakati mwingine unaweza kumtofautisha mtu ambaye amesoma na ambaye hajasoma kwa sababu idea zetu za kufanya vitu zinakuwa zile zile. Unaweza kukuta professor engineering anamiliki bar, yani ina maana tena mechanical engineering. Unataka uniambie kwamba kwenye mechanical engineering hakuna idea yoyote mpaka kuanzisha workshop? Na mimi kwa uchunguzi wangu ni kwamba workshop, kujenga workshop ni bei rahisi kuliko kujenga bar. Hitimisho na mapendekezo: tubadilishe mfumo wa elimu kwenda sambamba na maendeleo ya viwanda. Kwa hiyo mfumo wa elimu lazima ulenge matokeo, sio tu kufaulu scientific nadharia za kisayansi na nini na nini. Wakati unapotoka pale uweze kutafsiri sayansi yako kuja kwenye ufundi. Lazima tujenge huo mfumo wa elimu. Pili, tunatakiwa tuwe na misingi ya sayansi ya uhandisi, yani fundamentals of engineering science ni kitu cha muhimu sana sana. Na nilisema tena kwenye mada nyingine kwamba tuna claim kwa sababu tunamsomesha mtu kwamba calculate hii hivi na hivi utakachopata ni nondo, lakini wakati mwingine ukiongea naye yule mtu unakuta hajui kwa nini naweka nondo fulani na kwa nini naweka nondo hizi, ni kitu gani kinatokea kwenye structure au nini, kwa sababu kuna vitu tuliondoa kwenye mfumo wa elimu wa zamani vinavyomfanya sasa hivi mtu anayesoma asiwe na msingi. Na ile elimu ilikuwa inamsaidia mtu sio kujua tu ujenzi. Kwa mfano mimi ni mhandisi wa ujenzi, lakini ilikuwa inanifanya nikajua transformer, mota ya umeme, nikajua puli, gia za kwenye mechanical engineering na vitu kama hivyo. Naweza nikajua nguvu, strength of material labda kwenye madaraja na nini. Na bado ile elimu tuliyoiondoa zamani iko relevant mpaka leo. Kwa hiyo watu wapewe misingi ili wasikariri, lakini wafahamu, na wakishafahamu waweze kuwa wabunifu sasa. Hitimisho namba 4, jamii samani. Namba 3, elimu ya uhandisi idadavuliwe. Yaani tujue huyu ni mhandisi wa kiwanda, huyu ni mhandisi wa utawala.
Na huyu wa kiwanda sasa tudadavue kabisa, tunamwandaaje? Yaani akitoka kweli, yani akili yake nini nini, yani ni mtu wa kiwanda kweli. Lakini wengine wahandisi tunawaandaa tu, wengine anakuwa mkurugenzi, anaweza kuwa meneja mkoa, baadaye anaweza kuwa mkuu wa wilaya na nini. Sawa, au nao tuwe nao, lakini tudadavue kabisa. Kwa hiyo na hasa mhandisi wa industry lazima tuhakikishe kwamba kweli sisi ambao tuko kwenye industry na sisi tunashirikishwa kwamba mtaala huu ndio unamfaa mhandisi wa kiwanda. Namba 4, tujenge utamaduni wa kuchangia maendeleo ya teknolojia, sympathetic sociological ethos. Tusichangie tu harusi na misiba, lakini tuchangie na watu wenye mawazo ya kiteknolojia. Namba 5, tujenge makundi ya kujenga mawazo kwa ajili ya maendeleo ya viwanda. Hitimisho namba 6, tujenge utamaduni wa kujifunza. Sio tu kuhudhuria mikutano na nini, unaweza kuhudhuria mkutano lakini hujajifunza. Utamaduni wa kujifunza. Na hata tunapokutana kwenye mikutano ya wahandisi, tuwe na mrejesho kwamba mwaka jana tulijifunza hiki na hiki na tumefanya hiki na hiki. Sio tu kukutana kwa sababu tumekutana na tunapewa vyeti alafu tunasajiliwa kwenye bodi. Hiyo iendelee kama kawaida, lakini tumejifunza nini? Namba 7, wahandisi watengeneze timu na watu wa fani nyingine kuanzisha biashara za teknolojia. Yaani kushirikiana ni muhimu. Wahandisi tusichore mistari kwa wachumi, kwa wanasheria, kwa nini, kwa wasanifu majengo, maafisa mipango miji na nini. Tunatakiwa tuwe tena na mahali ambapo wahandisi tutaweza kujenga forum ya kupata maendeleo ya kiteknolojia. Kwa hiyo kuweka akili pamoja ni jambo la muhimu sana kwa maandalizi ya teknolojia katika jamii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.